Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, Warumi wamejiandaa kuja kuivamia nchi yenu ya Madina. Sasa Allah amenipa habari tutoke twende tukawazuie Warumi kabla hawajaja hapa Madina. Kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Omer bin Saad, akakaa pembeni ya msikiti kama pale. Mtume anawahimiza masahaba, safari ilikuwa ni ngumu, joto kali, tende zimeshawiva. Anawahimiza masahaba kwamba wajitolee kwa hali na mali. Akaja anasema Omer bin Saad, lakad raa nisaa almuhajirin wal ansar, kwa hakika niliwaona wanawake wa Maka na wanawake wa Madina, yukbilna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanamkabili mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Wayanzana kuliyahuna, wale wanawake wanamwambia ya Rasulullah, sisi ni dhaifu, hatuwezi kwenda safari ngumu ya jihadi, lakini chukua dhahabu hizo, chukua fedha, zitasaidia katika msafara wenu. Mara akaingia Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Uthman alikuwa multi-billionaire, alikuwa ni tajiri sana. Akaja na msafara wa ngamia 1000 na juu ya migongo yao wamebeba vyakula. Anamwambia ya Rasulullah, hawa ngamia 1000 mimi najitolea, kila maskini mpe ngamia mmoja mmoja, twende katika safari. Uthman bin Affan akaenda tena nyumbani, akaja na farasi 50 na juu ya migongo yao yamebeba vyakula. Ambia ya Rasulullah, na hawa farasi 50 mimi najitolea, mpe kila maskini farasi mmoja mmoja, twende katika jihad. Uthman bin Affan akaenda tena nyumbani, akaja na kifuko cha dinari za dhahabu 1000 akamkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthman alibashiriwa pepo, bado hajafa. Mara akaingia Abdurrahman bin Aufi. Abdurrahman bin Aufi na yeye akavunja rekodi, akaleta wakia 100 za fedha, ni mali nyingi sana, mpaka Omar bin Khattab akashtuka, ambia Rasulullah, naona Abdurrahman bin Auf amefanya madhambi makubwa, mali yote kamaliza katika njia ya Allah, hana alichobakisha nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwita Abdurrahman, njoo. Omar anashtaki kwamba we mali umeimaliza katika njia za kheri, hebu niambie nini umebakisha nyumbani? Sikilizeni mwanamume aloipa dunia talaka, anasema ya Rasulullah, yaliyobakia nyumbani ni makubwa zaidi kuliko haya niliyoyaleta kwako. Anaulizwa kam ngapi umebakisha? Sikilizeni mwanamume aloipa dunia talaka, anasema nyumbani amebakia Mwenyezi Mungu tuna mtume wake. Hawa ndiyo wanaume wa shoka walioipa dunia talaka. Lakini tuje Waislamu wa zama hizi. Waislamu wa zama hizi, kila tukipata pesa mwanangu, tunaporomosha magorofa mbele kwa mbele. Mtu anaijenga dunia utafikiria hafi tena. Imam anaoswalisha msikiti wa Maka, akina Sudais, akina Shuraim, wamebeba msahafu mzima kwenye kifua chao. Imam anaoswalisha msikiti wa Maka, safu ya mbele hapa humgusi, kuna security. Imam anaoswalisha msikiti wa Maka akitoka nje ya msikiti ana Prado, ana Land Cruiser linambeba linampeleka nyumbani kwake. Imamu wa kwetu Tanzania njaa tupu, hata baskeli hana, ile baskeli hana. Kwa hiyo ndugu zangu, sio kama Waislamu hatuna pesa, hatuna mpango na dini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutumie pesa zetu kwa ajili ya Uislamu. Je, tutakuwa tayari inshallah? Hebu tunyosheni mkono. Mashaallah, watu wanasema wako tayari. Sasa pana kazi hapa tutaifanya sasa hivi. Tangu mwaka 1994 tumeanza harakati za jitimai hapa kwetu Zanzibar, mpaka takriban mwaka 1994 tulianza Mwanakwerekwe, 1998 tukenda Mabaoni Pemba, 2001 tukaingia Fuoni Migombani. Takriban hivi sasa Imeshakatika miaka 28 katika harakati za jitimai, lakini Mwenyezi Mungu ametupa mafanikio makubwa. Katika mafanikio aliyotupa makubwa hivi sasa tumeweza kumiliki takriban ardhi 13 ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Ardhi ya kwanza ndio iko Fuoni Migombani, ardhi ya pili iko Mwanakwerekwe, ardhi ya tatu ndio hii hapa, ardhi ya nne iko kaskazini Kidoti, ardhi ya tano iko Pemba Ole Kianga, ardhi ya sita iko kusini Mitakawani Pemba, ardhi ya saba iko Mlandizi Dar es Salaam, ardhi ya nane iko Kibiti, ardhi ya tisa iko Dodoma, ardhi ya 10 iko Njombe, ardhi ya 11 iko Mbeya, na ardhi ya 12 iko Mbeya, na ardhi ya 13 iko Dimani. Hivi vyote ni vituo vinatakiwa kuimarisha kwa uchumi na fedha madhubuti. Je, mtakuwa tayari kuchangia? Muko tayari? Hebu nyosheni mkono. Mashaallah. Nani anasema yeye kwa kuichangia harakati hizi nilizozitaja atatoa milioni 1 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Nani yuko tayari anyoshe mkono? Milioni 1 anasema yeye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ataitoa. Huu msikiti unataka kujengwa na hii markaz inatakiwa hapa tujenge magorofa, chuo kikuu watu wasome hapa na mambo mbalimbali, na kule Kidoti halikadhalika, na kule bara halikadhalika. Tunataka dunia yote iwake nuru ya Uislamu inshallah. Je, tuko tayari? Nani anasema milioni 1 inshallah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ataitoa? Anyoshe mkono. Upande wa kina mama huko pia ujitolee. Hapa pana ujenzi unaendelea, Kidoti kuna ujenzi unaendelea, na kila mahala ujenzi unaendelea. Tuko spidi ya kutaka kuwaletea maendeleo jamii ya Kiislamu, na nyinyi mtuunge mkono inshallah. Mtakuwa tayari? Nani anasema milioni 1 inshallah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Anasema yeye ataitoa inshallah. Basi kama milioni 1 nyingi, 500,000 inshallah. Falyatanafasi almutanafisun, 500,000. Japo hapa sasa huna, lakini utaweka ahadi, lakini 500,000 itoe. Nani yuko tayari inshallah? Falyatanafasi mutanafisun, na washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Nani 500,000 inshallah? Kama 500,000 nyingi, 400,000 tunateremka 400,000 inshallah. Upande wangu wa kulia huko 400,000, 400,000 inshallah. Falyatanafasi almutanafisun, na washinda katikati hapo 400,000, pembezoni kule 400,000. Haya, kama nyingi 200,000 inshallah, anyoshe mkono 200,000. Falyatanafasi almutanafisun, na washindane wenye kushindana 200,000 inshallah, 200,000 inshallah. Nani yuko tayari? Njoo, njoo mbele inshallah, tumuombee dua ndugu yetu yule yuko tayari 200,000. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Mashaallah, ndugu yetu ameanza 200,000. Mashaallah,
Sasa na mjini ndio simu
atazileta muda si mrefu inshallah. Na nani mwingine 200,000 inshallah? 200,000 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. 200,000. Upande wa kulia, kulia huko 200,000. 200,000. Haya, tunateremka 100,000 inshallah. Na upande wa kina mama huko pia 100,000 inshallah. Nani yuko tayari? 100,000, njoo. Na mshekhe wetu hapo naye yuko tayari kutoa 100,000, tumuombee dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Natuma kwenye simu mpaka
Inshallah anasema atatuma ndani ya simu. Huyu ndugu yetu kutoka Karatu kabisa, mbali Arusha, ndani ndani huko, lakini Allah amemleta. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri inshallah. Nani mwingine 100,000 inshallah? Afatie huyu 100,000. 100,000 inshallah. Haya, 50,000, 50,000 hapo tuingie. Naam, njoo inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Tayari.
Naam, amekamilisha kabisa, yeye ziko mkononi. Mwingine 50,000 inshallah, 50,000 inshallah, 50,000. Mwingine yuko hapo 50,000 katikati, pembeni. Haya, robo yake 25,000 inshallah, 25,000, 25,000. Naam, njoo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Mashaallah, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Mwingine inshallah 25,000, 25,000. Mwingine inshallah 25,000, 25,000. Mwingine afuatie inshallah huko 25,000, 25,000 inshallah, 25,000, 25,000. Mwingine afuatie, mwingine afuatie inshallah 25,000. Falyatanafasi almutanafisun, na washindane wenye kushindana. Naam, tumuombee dua naye ndugu yetu anakuja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Mashaallah, nani mwingine? 25,000, 25,000 inshallah, 25,000, 25,000. Mwingine aje inshallah, 25,000, 25,000. Mwingine aje afatie katikati hapo. Na akina mama pia huko 25,000 wako watu wetu wanasimamia hilo zoezi, onane nao huko inshallah. 25,000, 25,000. Nani mwingine inshallah? Anakuja ndugu yetu naye tumuombee dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Nani mwingine inshallah? 25,000, 25,000, 25,000. Nani mwingine yuko tayari inshallah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Haya, tunakwenda 10,000, 10,000 sasa, 10,000 inshallah. Hapo tusimameni wengi inshallah. 10,000, 10,000 inshallah. Naam, ndugu yetu anaanza na nyinyi fatieni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Rahmani.
Kwa hiyo inshallah sasa tunamaliza 5,000 5,000, 10,000.
5,000 5,000 bora.
Hebu tusimameni mara moja inshallah ili tumalize. Simameni nyote inshallah. Muje mbele, mwenye 5,000, mwenye 10,000, mwenye 3,000, mwenye 1,000, njoni inshallah. Simameni nyote juu inshallah. Alafu acheni njia katikati ili tumpishe na shekhe azungumze inshallah, tumalize zoezi kwa hatua ya kwanza inshallah. Inshallah njoni hapa mbele. Simameni nyote inshallah. Muje mbele huko. Nyote inshallah muje mbele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak inshallah.
Nitampatia, mimi nakaa Mombasa, nitampatia 10,000 10,000 ya Tanzania inshallah. 10,000 nitampatia 10,000 inshallah.
Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Mashaallah, Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri na akupeni nuru na akupeni hidaya na ajalie tuusimamie Uislamu wetu inshallah. Kwa hivyo Waislamu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Mwisho kabisa, kwa kumalizia, kila mwanamme ndugu zangu katika imani, tupendelee sana kuvaa mavazi ya kanzu haya. Je, mtakuwa tayari inshallah? Mtakuwa tayari? Mnyosheni mkono. Mashaallah. Na kila mwanamme inshallah aweke ndevu kama mimi. Mtakuwa tayari inshallah? Nikija tena vitu mmebadilika kama hivi, mtakuwa tayari inshallah? Mwenyezi Mungu atukubali, atupe nuru, atupe hidayah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Mashallah.